Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ikhwata almushahidin alkiram, ndugu zangu watazamaji wapenzi wa TV yetu hii adhim Africa TV Swahili, leo bimashiati llahi taala tumekutana tena, tunamshukuru Allah kwa neema zake ambazo hazikatiki. Wa in tauddu ni'matallah la tuhsuha. Tumekutana tena katika kipindi chetu hiki adhim, kipindi ambacho kinazungumzia aqida ya Muislamu, imani, itikadi ya Muislamu, na tukiwa katika mlolongo mfululizo wa vipindi ambavyo vinazungumzia al-iman huwa nuru alladhi yudhi'u al-hayat. Iman ndiyo nuru ambayo inaangaza maisha. Kwa hakika tumepitia mengi katika kipindi chetu hiki, tumezungumza mengi sana. Tulizungumzia nguzo za iman kwa kuitafsiri imani na maana gani na kuziangalia hizi nguzo kwa undani katika takriban vipindi 12. Leo biidhnillahi taala sehemu hii ya 13 tutazungumzia al-imanu wal amalu salih. Tutaizungumzia imani na matendo mema, yani vipi imani inaweza ikawa ni kitu ambacho ni chachu cha kubadilisha maisha kwa ujumla. Haya tuliwahi kuyagusia huko nyuma kidogo kidogo katika vipengele kadhaa vinavyoonyesha matunda ya nguzo sita za kuamini. Ni kwamba baadhi ya matunda ya nguzo hizo sita tulisema kwamba imani lazima iambatane na matendo mema. Ndugu zangu katika imani, hapa insha Allahu taala tutaangalia kwa ujumla wake kwa kuangalia vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza ambacho ni muhimu sana ni alaqatul iman bil amali salih. Iman ina mafungamano gani na amali salih? Hapa tutaona ndugu zangu katika iman kwamba kama ilivyotangulia huko nyuma, al-iman wal amalu salih ni vitu viwili vinavyoungana. Iman na matendo mema. Ndio maana unaona mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala akitaja iman, basi utaja pia matendo mema. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika sura hii alipotaja hasara kwamba mwanadamu yupo katika hasara, akawavua wale ambao walioamini tu, la waamilu salihat, na wakafanya matendo mema, kuonyesha kwamba matendo mema yana mafungamano kubwa, imani ina mafungamano makubwa sana ya kuwa mtu anafanya matendo mema. Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala, mmoja wa tabiina mashuhuri sana waliokuja baada ya masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema laisa al-imanu bitahalli au bitamanni, walakin ma waqara fil qalb wa saddaqahu al-amal. Imani si pambo tu kwamba mtu anajipamba au akajiita au akatamani. La, imani ni kitu ambacho kimejituliza katika moyo, kitu ambacho kipo kwenye moyo, na wasadaqahu al-amal, matendo yakaisadikisha, yakatafsiri matendo yake kile ambacho kilichokuwa katika moyo. Ndugu zangu katika imani, matokeo ya haya yote tunayozungumza hapa ni kwamba kuonyesha kwamba al-imanu al-haqu yuthmiru amalan, imani ya kweli inazalisha matendo mema, inazalisha matendo mema ambayo matendo hayo mema huwa ni sababu ya kuilisha ile imani ya mtu na kuifanya imani hiyo izidi. Nguvu yake, nguvu ya imani inazidi kwa matendo mema, na hilo tulilizungumza katika vipindi vilivyopita. Ayuha alikhwatul mu'minun, ndugu zangu mnaotazama hivi sasa, tuangalie ahamiyatul amal fi ta'zizi al-iman, umuhimu wa matendo mema katika kutia nguvu imani ya mtu. Iman au matendo mema, ndugu zangu katika iman, laisa faqat madhharan liliman bal huwa wasila litaazizihi fil qalb. Yale matendo ambayo tunafanya mema, kuswali, kutoa zaka, kutoa sadaka, kuwatendea wema wazazi wawili, kuwasaidia maskini wasiokuwa na uwezo, kuwalea mayatima, wahudumia wajane na wazee, haya ni matendo mema. Haya yote ni matendo mema. Sasa si tu haya ni madhhar, ni picha inaonyesha kwamba mtu huyu ana imani, bali ni njia ambayo inapelekea imani hii kuwa na nguvu. Na katika kuonesha kwamba haya matendo mema yana nguvu katika kutia imani, hupatikana mambo kadhaa kwa haya matendo mema. Yuzid al-yaqin billah, mtu anazidi, anapata kuwa na yaqini, kwa maana kwamba moyo wake sasa una yaqini, hauna mashaka kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu anapofanya matendo mema, sasa alaka yake, mafungamano yake, mahusiano yake, haya matendo mema na imani yake ni kuizidisha na kuipa nguvu ile imani mpaka inakuwa na yaqini kabisa kwamba mimi namwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina ihtadaw zadahum huda, walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum, na wale ambao wameongoka wakawa waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwazidishia uongofu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa ucha Mungu. Zadahum huda wa atahum taqwahum. Aya hii inatueleza na kutufahamisha kwamba yale matendo mema ambayo tunayafanya basi huwa ni sababu mtu kupata uongofu zaidi, kuwa na yakini zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo mema haya mafungamano yake na imani, ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema, yajlibu mahabbatallah, yanaleta mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huyu mtu ambaye anayetenda matendo mema, yanasukuma kumpelekea apendwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hata uhibbahu, hata achakuwa mja wangu anajikurubisha kwangu kwa kufanya ibada za sunna mbalimbali, matendo mema haya ya sunna mbalimbali ambayo sio ya lazima kwake, mpaka anafikia hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda. Mtu huyo amefikia daraja ya juu.
kiasi ya kwamba anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini amefikia huko? Ni kwa sababu ya kufanya matendo mema yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni dalili kwamba imani yake imepanda na imekuwa ya hali ya juu. Pia katika madhari ambaye yanaonyesha kwamba mtu moyo wake umeshiba iman kwa haya matendo mema ni kwamba moyo wake unakuwa tahara mina shubuhati wa shahawati. Maadui wawili sana hawa wa moyo wa mwanadamu, maadui wawili wa mwanadamu kwa ujumla. Jambo la kwanza, shubuhati, mambo ya shubuha, mambo yale ambayo yana mashaka mashaka, yana utata utata. Haya ni mambo mazito ambayo huwa ni sababu ya mtu kuingia katika fitna, huwa ni sababu mtu kuingia katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia shahawati, kwa maana matamanio ya kidunia haya ambayo mwanadamu anayo. Sasa matendo mema huwa yanamsafisha huyu mwanadamu kiasi ya kwamba hizi shubuhat na hizi shahawat, mashaka, utata na matamanio huwa hayapo tena katika moyo wa huyu mwanadamu. Na hapa umefananisha al-amalu salih kasiraj yubadidu dhulumati shakki wal futur. Maana anasema kwamba matendo mema ni sawa na taa inayowaka, kwa hiyo inaondoa kiza au visa vyote vile ambavyo naweza ikawa ni mashaka, inaweza ikawa ni ushirikina ambao upo katika moyo wa mtu, chuki ambayo ipo katika moyo wa mtu, na inaubadilisha ule moyo unakuwa ni moyo safi uliotoharika, hauna matatizo. Sisi tuangalie baadhi ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na misimamo yao mbalimbali inayoonyesha kwamba imani imetoa mwanga katika maisha yao. Imani imeangaza maisha yao kiasi kwamba aliishi maisha yaliyokuwa yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, maisha ya kiimani. Na hapa tumuone wa kwanza kabisa Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum alyawma saiman. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimama mbele ya masahaba wake akawauliza maswali kadhaa. Swali la kwanza lilikuwa, nani kati yenu leo hii amefunga? Swali la pili ilikuwa, nani kati yenu hii leo alikwenda kuzika? Swali la tatu lilikuwa, nani kati yenu hii leo amemsaidia maskini, at'ama miskina, kampa chakula maskini. Na nani kati yenu hii leo alimtembelea mgonjwa kumsaidia, kumwombea dua? Maswali haya yote kila alipokuwa anauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar alikuwa anasema mimi nimefanya hivyo. Yote haya manne aliyafanya Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu katika siku moja. Siku hiyo moja alifunga funga ya suna. Siku hiyo hiyo alishiza maskini. Siku hiyo hiyo alikwenda kuzika. Na siku hiyo hiyo Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alifanya mambo kadhaa ambayo pengine haya hakuyauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kila yale mambo aliyouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala la kufunga, swala la kuzika, swala la kusaidia maskini, swala la kutembelea wagonjwa, alilifanya Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Alikuwa anasema ana ya Rasulullah, mimi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Inaonyesha vipi? Inaonyesha vipi imani ya masahaba ilikuwa juu kabisa, ikiwemo imani ya Umar ibn, ikiwemo imani hii ya sahaba huyu mkubwa namba moja katika umma huu, kama ilivyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na umma ittafaqu ala afdaliyati Abi Bakr, Umma umekubaliana kwamba Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ni mtu bora kabisa katika umma huu baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vipi imani yake ilikuwa ya hali ya juu, lakini ilikuwa imani hii ya hali ya juu inazidishwa na matendo mema ambayo alikuwa anayafanya. Angalia haya matendo manne yote ameyafanya katika siku moja, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, majtama'na fi mri'in illa kana min ahli janna. Matendo haya hayatajikusanya kwa mtu siku moja isipokuwa mtu huyo ni katika watu wa peponi. Hapana shaka, hapana shaka mtu wa aina hii ni miqdamun bil khair, ni mtu ambaye ni mwenye kuwa mbele wakati wote katika kuleta khairi, katika kufanya mambo ya khairi. Pia ndugu zangu katika imani, tukimwangalia Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa anasema maneno ambayo kwa hakika maneno ya kuhimiza watu kuwa ni watu wa kheri, kuhimiza watu kuwa ni watu wa kukusanya dunia na akhera. Umar ibn Khattab kana yaqulu inni la akrahu an ara ahadakum sabahlala, mimi nachukia kumwona mmoja wenu yuko hovyo hovyo hivi, yani la fi amali dunya wala fi amali akhira, mtu ambaye hajitahidi apambane katika dunia wala katika akhira, amekuwa ni mtu ambaye amejiacha. Wa kana yatufu laylan fil madina yatafaqadu raia li nafsihi. Na Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu kuonyesha shida na hirsi yake ya kusaidia na kuwasaidia watu, alikuwa anatembea katika mji wa Madina Munawwara, ambapo yeye alikuwa ni kiongozi, Khalifat almu'minin, Amir almu'minin, kiongozi wa Uislamu. Alikuwa anatembea kuangalia kwamba kuna shida gani ili aweze kuwasaidia watu. Hawa ndio viongozi wa kweli ambao walisimama katika kuongoza umma kwenye haki, walisimama katika kuongoza umma kwenye maslahi yao, waishi maisha yaliyokuwa mazuri, maisha yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala, pasiwe na mtu ambaye anapata tabu, pasiwe na mtu ambaye anapata shida kwa sababu ya kwamba kiongozi hawajali. Yalikuwa ni Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa ni mtu ambaye mwenye kujihimiza kuhakikisha kwamba umma au wale anawatawala wanaishi maisha yaliyokuwa mazuri. Hii yote kuonyesha kwamba ana imani ya hali ya juu, hakuwa mbinafsi. Pia Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu, kisa chake mashuhuri sana katika kuwa mtu ambaye sabaq ila alkhair, sabiqu ila maghfirati min rabbikum, ni mtu ambaye alikuwa anapambana, anakuwa ni wa mwanzo katika kujitolea, hasa ukizingatia yeye ni mtu mwenye mali. Alikuwa na mali Sayyidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa ni mtu tajiri. Kwa hiyo utaona kwamba vipi alikuwa anajitolea, mpaka ilifika siku moja alijitolea ngamia 1000 pamoja na dinari 1000, fedha nyingi sana. Alizitoa zote hizo katika kusaidia Waislamu waweze kwenda kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kufanya juhudi kubwa katika kuisimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alifanya hivyo katika kisa mashuhuri cha jeshi ambalo lilikuwa inaitwa Jaishul Usra. Jeshi hili lilikuwa linataka kwenda kupambana, lakini likawa hawana kitu chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwaita Waislamu katika kheri ya kuchangia. Uthman bin Affan akajitolea mali nyingi namna hii, ngamia 1000 na vyakula vyao na maandalizi yao yote, kiasi ya kwamba ametoa fedha nyingi sana ambazo zinaambiwa ni dinari 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma dharra Uthmana ma amila ba'da al-yawm, Uthman hatudhurika na chochote atakachokifanya baada ya leo, kwa maana kwamba kwa hakika alichokifanya ni kitu kikubwa sana, na hivyo chochote atakachokifanya baada ya leo hatudhurika tena Uthman. Hii ni kuonyesha vipi iman ina mahusiano makubwa na kufanya matendo mema. Imani inatarjamiwa, inatafsiriwa na matendo ya mtu anayofanya. Ndugu zangu katika imani, watazamaji, ma huwa al-athar, atharu al-amali salih ala al-fardi wal mujtama. Tuangalie kwa mukhtasari sana nini athari ya matendo mema kwa mtu mmoja mmoja na jamii. Al-iman wal-amalu salih la yughayyirani al-farda faqat. Iman na matendo mema, haya mambo hayambadilishi tu mtu, hayaishii manufaa yake kwa yule mtu mwenye, yani yule mtu mwenye iman na kutenda mema, yani mtu Muislamu aliyekuwa madhubuti, bali inatengeneza umma ulio na nguvu kabisa. Na hivyo tunaona kwamba mtu mmoja mmoja anapata vipi athari katika imani na matendo mema. Mtu ambaye mwenye imani na matendo mema na akawa anatenda matendo mema, jambo la kwanza anapata utulivu na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapata nguvu ya kuwa na mafungamano karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wote moyo wake unakuwa umejaa kheri, ni mtu wa kheri, kama tulivyoona hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi walikuwa ni watu ambao ni wenye kheri na wenye kusaidia watu. Jamii kwa ujumla inafaidika vipi? Inafaidika jamii kwa imani na amali saleh, kueneza alqiyam wal akhlaq, kueneza maadili mazuri katika jamii. Hapana shaka moja ya matatizo makubwa katika jamii ni maadili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika yangu mimi nimetumwa kwenu nyinyi si kwa jambo lingine isipokuwa kwa ajili ya kukamilisha tabia njema. Kufundisha tabia njema, kuhimiza tabia njema ni jambo muhimu sana. Sasa jamii itakuwa na tabia njema kama ikiwa na watu ambao ni waumini madhubuti wenye kufanya mema. Alqadha ala alfasadi wal anania, kupiga vita au kumaliza kabisa ufisadi na umimi. Hili ni jambo ambalo lipo katika jamii. Leo hii watu wanapambana na ufisadi, ufisadi wa mali, ufisadi wa kitabia, lakini kubwa sana ufisadi wa mali na ufisadi wa madaraka na umimi. Watu fulani wanakuwa ni wanaangalia maslahi yao binafsi. Hili linaondoka katika jamii iwapo watu wakiwa ni wema na wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kujenga jamii yenye kusaidiana na jamii yenye kuhurumiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina imakkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahu 'anil munkar, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwamakinisha, akiwapa nguvu katika ardhi, akiwapa utawala katika ardhi, basi hufanya matendo mema, husimamisha swala, hutoa zaka, huamrisha mema na kukataza yale ambayo ni maovu au ni mabaya yanayomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuona haya yote, sasa lazima mtu binadamu aizungumze nafsi yake, aizungumze nafsi yake, auambie moyo wake, moyo ambao ni sehemu muhimu sana ya imani, kwamba moyo wangu hakikisha kwamba unanihimiza matendo mema, unanihimiza kufanya matendo mema, kwa sababu hawezi akakamilika Muislamu, hawezi akawa ni mtu muumini wa kweli isipokuwa mpaka awe ni mtu ambaye mwenye kutenda yale yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mwenye kutenda matendo mema. Na hivyo jamii, ndugu zangu katika imani, haiwezi ikawa jamii yenye maadili mema, haiwezi ikawa jamii yenye tabia njema, haiwezi ikawa jamii yenye kushikamana, yenye kupendana, haiwezi ikawa jamii yenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya, isipokuwa jamii hiyo lazima iwe ni jamii yenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jamii yenye kusaidia na kufanya matendo yale yaliyokuwa mema kabisa yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya mazungumzo haya, kipindi chetu cha leo hiki kinakamilika. Insha Allahu Taala, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe tena kwenye kipindi kingine kinachofuata. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya